Kwenye vita dhidi ya uuzaji wa pombe haramu. Haya ni kwa mujibu wa Waziri wa Usalama Kithure Kindiki, kama anavyoripoti mwanahabari wetu Ian Keitani. Waziri huyo amesisitiza kuwa watakaopatikana na hatia ya kuuza pombe haramu watashtakiwa na makosa sawia na yale ya ugaidi.
Msako dhidi ya wauzaji wa pombe haramu na dawa za kulevya ukiendelea kote nchini kwa siku ya tatu mfululizo, mamia ya washukiwa wakitiwa mbaroni hadi kufikia sasa. Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki amedokeza kuwa watakaopatikana na hatia ya uuzaji wa pombe haramu sasa watashtakiwa na makosa sawia na yale ya kigaidi.
We are going to introduce new laws. These laws will categorize those who manufacture, sell, distribute, and consume hard drugs, psychotropic substances, and illicit killer brews. We categorize them as dangerous criminals, and we will be prosecuting them using the most punitive measures that are ever found in our statute books. In other words, where we have placed terrorists, organized leaders of organized crime, including banditry, that's where we have placed those people who are engaged in this destructive business.
Kulingana na waziri huyo, msako huo hautafanyika tu kwa miezi michache, bali utaendelea kwa muda mrefu. Tayari washukiwa takriban 300 wakitiwa mbaroni.
This operation is a perpetual and standing operation until this problem is eradicated in our country. We have arrested nearly 300 people in the last 3 days. We have done 765 raids across Machakos County. We have apprehended motor vehicles that have been used to transport drugs and illicit, including counterfeit alcohol that is